Baada ya wiki kadhaa za mgomo wa kitaifa, wahudumu wa afya kutoka kaunti ya Nakuru hii leo wamejiunga na mgomo huo wakitaka utekelezaji kamili wa mkataba wa makubaliano ya mwaka 2017. Wahudumu hao pia wanapinga kuajiriwa hivi karibuni kwa baadhi ya wafanyikazi chini ya mikataba ya muda mfupi, wakitaka wote kuajiriwa chini ya mikataba ya kudumu na yenye mafao ya pensheni, huku wakitaka kuwepo kwa mwongozo wa wazi wa kupandishwa vyeo kazini. Wahudumu hao wameapa kurejea kazini hadi pale serikali na baraza la magavana litakaposhughulikia malalamishi yao, hali inayotishia kuvuruga utoaji wa huduma muhimu za afya katika hospitali za umma.
We have a CBA we signed back in 2017, which to date has never been implemented. That's why we've come out today tukisema no going to work without a CPA. No CPA? No. No CPA? No. We are not going to go back to the facility until our demands are met.
We are requesting our governor to ensure that our salaries are being paid promptly. Another thing that we are demanding is those staffs that were employed on the UHC staffs, we want them to be issued with their PNP letters.
Yesterday during the Kenya Health Summit, the president was very clear that all the monies that are owed by the counties have been remitted. And so we are wondering, where are the salaries of these healthcare workers? And so we are urging the governor to pay all the salaries to these healthcare workers so that they are able to work.
Makanisa.